Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Pauline Gekul.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikushukuru kwa nafasi, lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kutupa nafasi hii tena, kutupa afya njema kuendelea kutekeleza wajibu wetu katika wizara hii. Nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa maelekezo yake, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ameendelea kutupa imani sisi wasaidizi wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitarespond kwenye mambo machache. Jambo la kwanza nimshukuru Mheshimiwa Neema Lugangira kwa mchango wake. Ametoa ushauri mzuri kwa wizara yetu. Na kubwa zaidi ametoa ushauri kwamba wakati tunarekebisha sheria hizi za vyama vya siasa, basi tume yetu ifanye kasi kuleta marekebisho haya na tuweze kuyaleta. Nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba ukiangalia bajeti zetu hapa, miongoni mwa kasma ambazo zimetuongezea fedha katika tume yetu hii ya kurekebisha sheria ni pamoja na kazi hizi kumalizika. Na tume yetu ilishamaliza utafiti katika sheria hizi za uchaguzi. Mheshimiwa Neema mbunge, mawazo yako haya ni mazuri na yataendelea kuzingatiwa pale ambako tutaleta sasa marekebisho haya, basi tutaendelea kuboresha. Lakini kwa sasa kama wizara tumechukulia seriously, na ndio maana katika bajeti ya tume kumekuwa na ongezeko la fedha ili kazi hizi ziendelee, lakini tunayapa kipaumbele kwa kuwa tunaelekea kwenye mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, sheria hizi basi ziangaliwe kwa jicho la karibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge pia ametushauri katika swala zima la katiba mpya, ushirikishwaji uwe wa wazi, asasi mbalimbali zishirikishwe, NGOs na taasisi zingine na wananchi kwa ujumla washirikishwe. Hili ni la msingi, ndio maana tumekuja kwenye bunge hili Mheshimiwa Mwenyekiti, mkiona kwenye bajeti zetu kuna ongezeko kwa ajili ya kazi hii ya mchakato wa katiba na ni fedha kubwa. Tushukuru bunge hili kwamba mmeliona hilo kuanzia kwenye kamati, lakini Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, na maana yake kazi hii itakapoanza sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutashirikisha kote bara pamoja na wenzetu wa Zanzibar, wananchi watatoa maoni yao, mchakato utakuwa wa wazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala jingine ni swala la viongozi wetu wa serikali za mitaa. Mheshimiwa mbunge amelizungumzia kwamba wasiondolewe tu kienyeji. Kwa sasa taratibu ziko wazi kabisa chini ya serikali zetu za mitaa, chini ya ofisi ya DC akisaidiwa na makatibu tarafa. Jambo hili limekuwa likifanyika kwa kufuata taratibu. Mwenyekiti wa kijiji au wa mtaa haondolewi tu bila utaratibu. Lakini katika marekebisho na maboresho haya ambayo yanaletwa na tume, basi tutaliangalia kama kuna mapungufu, lakini kwa sasa utaratibu uko vizuri na wananchi wanashirikishwa. Tunafahamu mkutano mkuu wa kijiji unakwepo, lakini taratibu hizo zinasimamiwa na ofisi zetu za wakuu wa wilaya, na mambo haya yamekuwa yakifanyika kwa uwazi ili mtu pia ajitetee kama anatumiwa kwa jambo lolote lile. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Jesta amechangia kwenye tume yetu ya haki za binadamu na umuhimu wa tume hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, tume hii ni muhimu kama ambavyo Mheshimiwa mbunge amesema. Na tume hii imekuwa ikifanya kazi zake. Naomba nimrifae tu Mheshimiwa mbunge katika ukurasa wa randama yetu kazi ambazo tume imefanya, ukurasa wa 6 mpaka 7. Pale utaona kazi ambazo tume imefanya. Pale ambako kuna ukiukaji wowote wa haki za binadamu, tume hii haijafungwa mikono na imekuwa ikifanya kazi zake siku zote. Lakini good enough, taarifa zake Mheshimiwa Mwenyekiti tumeshazikabidhi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, zitaletwa kwenye bunge hili. Hakuna ambaye anazuia tume hii isilete taarifa katika bunge hili. Kwa hiyo baada ya tume kutukabidhi hizi taarifa kama wizara, taarifa hii tumekabidhi kwa Mheshimiwa Ofisi ya Waziri Mkuu na taarifa hizi zitaletwa katika bunge hili tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jingine ni suala la bajeti ya tume hii. Mheshimiwa mbunge Anjesta amelizungumzia kwa kina kwamba tume hii haipati fedha ipasavyo. Ukiona kwenye disbursement ya fedha, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka huu unaoendelea tume imepata zaidi ya 60%, yani kwenye disbursement wamepata pesa na kazi, ndio maana wamefanya kazi hizo. Lakini ukiangalia katika increment za budget, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa miaka mitatu mfululizo Tume hii imekuwa ikiongezewa fedha ili iweze kufanya kazi zake ipasavyo, na tumeona miaka mitatu mfululizo bajeti yao ilikuwa like 5 billion, lakini mwaka uliofuata 6 billion. Mwaka huu Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge lako tukufu litakaporidhia, na tunashukuru kamati zimeridhia bajeti hii ya ongezeko kwa tume, tume imepitishiwa zaidi ya 8 billion, ambayo kwa kweli sisi kama wizara tunafahamu umuhimu wake, na kimsingi ndio maana tunaona katika nyongeza za bajeti tume hii haijaachwa. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Jesta kwamba tume hii itaendelea kufanya kazi zake kwa umakini, lakini pia serikali na wizara tumekuwa tukiangalia kwamba inapata fedha. Swala la kwamba fedha za maendeleo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli, lakini tume haisimami peke yake. Wizara hii tuna taasisi nyingi tumekuwa tukishirikiana katika miundombinu. Tume haijakwama kazi zake kwa kuwa haina miundombinu. Ndio maana hata kwa upande wa Zanzibar tume ina ofisi zake. Kwa hiyo kadri tunavyoendelea kupata fedha na kutenga fedha kwa ajili ya tume hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, na hata miundombinu tutaendelea kurekebisha vile ambavyo bajeti itaendelea kuruhusu. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri.